Ili shamba ambalo unaona tayari liko tayari kuvunwa hapa ni aina ya njoro tu ya ngano ambayo imenoga sana. Mkulima amekwisha chagua, alafu sokoni inakwenda kama mahamri moto, au sio? Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia kilimo cha ngano. Tukiwa hapa Narok, tunakuletea Boresha Kilimo Narok County Edition. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Ngano ni zao lenye matumizi mengi ambalo linaweza kutumika kwa njia nyingi, kuanzia kutengeneza mikate na keki hadi chakula cha mifugo. Kilimo cha ngano nchini Kenya kimeendelea kwa miaka mingi, huku wakulima wakifuata mbinu za kisasa za kilimo, mbegu bora na mashine. Kilimo cha ngano nchini Kenya kinaweza kuwa na faida kwa wakulima wanaofuata kanuni zinazofaa. Tuko katika eneo la Keneti, Narok Magharibi, katika kaunti ya Narok, na nipo ndani ya shamba la ngano. Shamba hili ni moja ya mashamba ambayo yanamilikiwa na John Sitienei almaarufu Birigen. Amejulikana sana kwa kilimo cha ngano ndani ya miaka 5 iliyopita, na anasema mambo yake sasa hivi ni bambam. Ndio maana tuko hapa, tumekuja hapa Boresha Kilimo ili kueleza na kusimulia stori yake.
Majina yangu inaitwa John Sitienei. Yaani majina kama unataka usipotee hii area yangu inaitwa Birigen mkulima. Na hii area inaitwa ni Ngurguri lakini inaitwa Keneti. Hii area yangu hii. Mimi nataka tuongelelee juu ya hii. Sasa maneno ya ngano nimeanza tuseme nimemaliza mshalima ngano mwaka 5. Sasa kwa hiyo miaka 5 lazima upitie challenges kidogo. Na ile kitu ya maana ukianguka tuseme mwaka hii, usijaribu kuanguka mwaka mwingine. Jaribu tu kujifunza. Kila mwaka mimi najifunza maneno mingi.
Ngano inahitaji joto na jua nyingi. Haiwezi kustawi kwenye udongo wenye asidi nyingi au mifereji ya maji ya kutosha. Ngano vile vile inahitaji shamba kubwa lenye virutubisho.
Mimi nalimanga eka 200. Kwa hiyo eka 200 lazima nikomboe kwanza. Kukomboa tunalipa hapa 5000 eka moja. Kwa hiyo eka moja si mimi nafanya hiyo kazi nimekueleza.
Kwa uzalishaji bora zaidi, ngano huhitaji udongo wenye rutuba, wenye kina kirefu na usio na maji na udongo bora wa pH kati ya 5.5 na 7.5. Udongo unafaa kuwa umefutiliwa vya kutosha au matuta kung'olewa ili kuruhusu mizizi kushika vyema.
Kwanza seedbed mzuri, yani kutengeneza shamba. Ukilima ya kwanza kwa hii area yetu tunalimanga mwezi wa 9. Inakaa kidogo, tutakaakaa mpaka Januari hivi tunapiga round up. Ikifika mwezi wa 2 tunaanza kupiga haro. Mwezi wa 5 hivi kama inalingana na mvua tena. Mvua kama iko mvua tunapandanga kuanzia tarehe 5 mwezi wa 2. Na ikichelewa kidogo tunasongeza mpaka mwezi wa 3. Na tunaona kama hii sasa, hii ni mwezi wa 2, ilikuwa karibu 27 hivi. Na unaona imebadilika, si mbaya. Kitu ya hapa sana timing, kuangalia mvua vile iko na kuanza kuendelea na hii.
Na hapo tunalima, tunapanda.
Aina ya kawaida ya ngano ambayo hupandwa nchini Kenya ni durum. Hii ni ngano ya hali ya juu inayotumika kutengeneza pasta, kosas na balga. Hukuzwa zaidi katika bonde la Ufa na huhitaji hali ya hewa kavu na mifereji ya maji ya udongo. Aina zingine za ngano ni pamoja na Robin, KS Chui, Tai wa Kenya na Kingbird wa Kenya.
Kitu ya maana zaidi hapa ni fanya timing. Ujue variety unapanda variety gani kwa hii area. Kwa hii area sasa unaona hii ngano yangu sasa nilipanda variety ya Njoro tu. Njoro tu nilipenda sababu iko quality. Ukipanda mzuri utapata iko na kilo na resistant kwa maneno mingi. Utaumia sana ukifanya timing mzuri.
Mbegu bora zina sifa fulani, ikiwa ni pamoja na usafi wa kinasaba, ubora wa kimwili, ubora wa kisaikolojia na afya ya mbegu. Usafi wa kijeni huhakikisha kwamba mmea unaoota kutokana na mbegu ambazo zinafanana na mama yake wakati wa ubora wa kimwili unarejelea vipimo, uzito, rangi na umbile la mbegu.
Unajua iko variety, lazima ujaribu variety yote. Lakini unajua ukivuna, ukiangalia tumeona Njoro tu ni mzuri kwa hapa. Sasa mi naendanga Kenya Seed, mi nanunua ya 20 acres ama 50 ya kutengeneza mbegu. Sasa mi nakaa na hiyo mbegu mara tatu. Alafu mi na dispose, mi nanunua ngine Kenya Seed.
Ili kukuza mimea yenye afya iliyojaa virutubisho, wakulima wanahitaji kuhakikisha wana udongo wenye afya. Bila mbolea, asili inajitahidi kujaza virutubisho kwenye udongo. Wakati mazao yanavunwa, virutubisho muhimu huondolewa kwenye udongo kwa sababu hufuata mazao na kuishia kwenye meza ya chakula cha jioni.
Kupanda tunatumia DAP ama NPK. Inalingana. Sasa kwa NP baada ya kupanda na DAP unakuja ikikuwa vegetative ile imekuwa green fupi hivi karibu funike chini. Kuja na CN. Tunawekanga area hii bado si mbaya, tunaweka 50 kilos. Ukiwa na pesa inategemea mfuko, ongeza. Ukiongeza chakula itaongezeka, vile nimeona kwangu. Sasa hapo baada ya kupanda na hii imekuwa sawa, ikikuwa booting stage unakuja na ikiwa unaweka CN saa ile vegetative, anza kupiga ya kwekwe na dudu na mbolea IN ikiwa hapo. Ikuja kidogo hivi, ikuja kwa footing stage ile karibu itoe kichwa sasa. Unakuja na ya mbolea, mbolea tunatumia B. Unajua phosphorus IB unaweka na uchanganye na mbolea na uanze kuweka ya fungicides ya baridi ya kwanza. Ya pili kama imetoa kichwa, ikikuwa kichwa kama hii na unakuja na ya kumalizia IK mbolea IK na ya baridi bado, hiyo tu ni ya pili.
Ngano ya spring inaweza kupandwa wakati udongo bado ni baridi. Panda mbegu kwenye udongo uliopandwa ili mbegu ziwe na umbali wa sentimita 7 kutoka kwa kila mmoja na kina cha sentimita 1. Ongeza nafasi hadi inchi 8 mbali unapopanda ngano na mimea mingine ya kufunika.
Ngano eka moja unaweka 50 kilos, unatumia seed planter ya ngano. Sasa hiyo implements yote ya ukulima niko nayo, niko na planter ya ngano na hizo zingine ya mahindi niko nayo, lakini eka moja inawekwa 50 kilos per acre.
Kwa ukulima bora wa ngano, Miche inafaa kupewa nafasi ili kurahisisha shughuli za kila siku. Hivyo basi, nafasi ya kupanda inapaswa kuwa sentimita 15 kati ya safu. Ukulima bora wa ngano unatarajiwa kutoa kilo 120 hadi kilo 140 kwa ekari moja. Hiki ndicho kiwango bora cha mazao.
Unaona hii ngano hii itoe suckers, si ati uweke ikuwe mingi safari moja, utakosa. Ni kama uko na watoto na kuna chakula, utapata kichwa ni kidogo. Sasa unaweka 50 kilos, hata kama afadhali uongeze mbolea kuliko uongeze mbegu. Ukiongeza mbolea itatoa suckers mingi, na hiyo suckers inatumia miti moja, sasa itashiba. Unaona, si ati uweke mingi ati ikuwe mingi kwa shamba. Ukiweka mingi uta reduce yield.
Dhana ni rahisi. Kwa kunyunyizia mimea yako ya ndani kwa maji mara kwa mara, unainua unyevu kuzunguka majani yake na kuweka spishi dhaifu kutoka maeneo ya kitropiki ya ulimwengu.
Kwa maneno ya ngano iko field days tunaendanga ya dawa. Sasa tangu tuliingia maneno ya kufunza maneno ya dawa tukajua sasa hii hakuna kuanguka.
Maeneo ambayo ngano hukuzwa nchini Kenya ni pamoja na Narok, Nakuru, Uasin Gishu, Trans Nzoia pamoja na Nanyuki. Narok ndilo eneo linaloongoza kwa uzalishaji likifuatwa na Nanyuki. Msimu wa kupanda huanza Februari hadi Aprili mapema wakati wa mvua ndefu. Ukitaka kufanya kilimo chako kwa njia safi kabisa, afadhali ufanye utafiti. Kama Sitienei amekwisha fanya utafiti, ndio maana mambo yake yanakwenda vizuri, hana changamoto nyingi, lakini alizopata aliweza kupita, na hivyo ndio ufanisi, au sio? Katika ekari moja unapata kufikia magunia 22. Ehe, na pengine unauza gunia moja la kilo 90 kwa shilingi 6,000 ama na zaidi, kutegemea soko bei ni gani. Sawa sawa, tutakuwa tunajua hilo katika sehemu ya pili. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tarejea na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.